Watanzania acheni usimba na uyanga. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa kocha wa timu ya Taifa Stars Kim Poulsen. Kim Poulsen ameweza kuzungumzia hilo bwana. Kabla sijaendelea kindani zaidi, nikukumbushe ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa baada ya Pablo kusemekana kwamba ana mpango wa kumuomba kocha Kim Poulsen kuondoa wachezaji wake kwenye timu ya Taifa Stars kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa US Gendarmerie. Sasa Kim Poulsen yeye anasema Watanzania inabidi waache mambo ya Usimba na Uyanga kwa sababu sio mambo mazuri. Kuhusu wachezaji wa Simba kutumika, itategemea na namna watakavyokuwa fiti. Naomba Watanzania kuachana na mambo ya kuamini katika wachezaji wa timu za Simba na Yanga. Wanatakiwa kuwa na umoja bila kuhusisha timu hizo. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza kocha wa timu ya Taifa Stars ama timu ya Tanzania Taifa Stars Kim Poulsen wakati akipiga story na moja kati ya vyombo vya habari akizungumzia swala la wachezaji. Unajua kumekuwa na kasumba ya kwamba ukiangalia timu ya Taifa Stars inaundwa na wachezaji wengi wakiwemo wanatoka Simba, kwa mfano Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba wachezaji ambao wanaitumikia timu ya Taifa Stars wengi wanakuwa ni Simba na Yanga. Hii inakuwa sio vizuri kwa sababu hata wachezaji wengine ambao wanachezea labda Mtibwa au tuseme KMC, Kagera Sugar, nao wanahitaji nafasi ya kulitumikia taifa lao vyema kabisa pale ambapo wanahitajika. Lakini sasa unapowatumia wale wachezaji wa Simba na Yanga.